Lakini wao wanahangaika, hawana kazi, wengine wako kwa depression, wengine wameingia katika madawa ya kulevya, wengine wameingia katika uhalifu, sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu hawana matumaini na hawana ajira. And I think it is a reminder for those of us in authority, those of us who have influence, those of us who have positions, that we cannot use the power we have, the authority we have, the positions we have, for selfish reasons to benefit those of us who have already positions, to the disadvantage of the millions of citizens who are desperate, who do not have jobs, who do not have businesses. And rather, God is reminding us that before we think about our positions and what is in it for us as leaders, we must first think about ordinary people, about the jobless, about those who do not have what we have. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu the lesson, the writing is on the wall for all of us as leaders, that we can have as much power as we want, we can use as much influence as we wish, but the ordinary people, God is the defender of the defenseless. So mimi nataka niwashukuru sana kanisa, tumekuja hapa tupige magoti mbele ya Mungu kumwambia ya kwamba sote tunataka kutembea pamoja, na haitakuwa vizuri kama sisi tulio na uwezo, tuliopatiwa nafasi ya uongozi, tunatumia nafasi ile kutufaidi sisi, tubadilishe katiba ili tufaidike, wananchi wengi wakiendelea katika maisha magumu. Mimi nimefurahi sana kuja hapa kanisani, hata ingawaje tumekuja kutimiza ahadi yetu ya kuja hapa kanisani kushirikiana na watu wa hapa katika ujenzi mlio nayo, lakini pia tumepata nafasi ya kumshukuru Mungu. Mimi ninajua ya kwamba kwa sababu ya ujeuri na kiburi ambayo siasa inaleta kwa watu, hata wale walio kanisani wamefikiwa na vitisho. Ilikuwa ni vitisho kwa wanasiasa, lakini sasa imefika vitisho hata makanisani. Mimi nataka niwaulize viongozi wa kanisa ya kwamba tumwamini Mungu na tumuogope Mungu, tusiogope binadamu. Na niwakumbushe kwamba uoga inaweza kumkosesha mtu hapa duniani na pia akose uzima wa milele. If you are in doubt, nataka uende usome Ufunuo 21 mstari wa 8, ambayo inasema watu wote waoga, they will never see the kingdom of God. So I am asking our religious leaders not to buy the blackmail and intimidation and the fear that is being instilled on them, but to stand up for what is right. Mimi pia nataka niwashukuru sana kwamba nimefika hapa